Spika Ndugai, ambao ndio wa kupitia bunge huwa wanapitisha bajeti ambayo imefanikisha uwanja huu kujengwa. Lakini pia tamkaribisha Profesa Juma ambaye ni Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye asalimu kidogo. Mheshimiwa Spika, karibu, na Mheshimiwa Profesa, karibu hapa kabisa.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Janet Magufuli, mama yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti Philip Mangula, Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, pamoja na waheshimiwa mawaziri wote na manaibu waziri mliopo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi mliopo, wenye viti wangu wa kamati ya miundombinu na kamati ya Public Investments Committee, Mheshimiwa Kakoso na Mheshimiwa Chegeni, Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na wana Dar es Salaam wote, Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, leo sio siku ya maneno mengi. Sisi kama bunge, mimi mwenyewe na wenyeviti wangu na waheshimiwa wabunge walioko hapa, tumekuja kushuhudia kwa mara nyingine namna ambavyo fedha za umma zinapokuwa zimepangwa kutumika zinatumika vizuri. Tumekuja hapa kukupongeza kwa jambo hili zuri sana la historia kubwa katika nchi yetu. Uwanja huu ndio lango kuu kwa usafiri wa anga katika nchi yetu. Mtu yoyote wa kimataifa anayeingia nchini atapita hapa kwanza. Kawaida duniani hapa mtu akikutembelea anaangalia sebule yako ilivyo. Akiona sebule yako ni chafu, anajua nyumba nzima chafu. Kwa hiyo kupitia uwanja huu umetutoa kimasomaso, Mheshimiwa Rais na serikali yako. Wakipita hapa wanapata picha ya Tanzania. Maana kule tulikokuwa asili yetu wenyewe palikuwa ni mbanano, palikuwa hapatoshi, palikuwa panatia aibu sana. Kwa niaba ya bunge ningependa kusema asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Lakini sasa hii imeandikwa pale juu, Nyerere International Airport Terminal 3. Kwa hiyo wale rafiki zangu wale wanaokwenda Simiyu, Tabora, Mwanza, Shinyanga, uwanja wenu ule kule. Lakini Mheshimiwa Rais akitukubalia wa Dodoma tunaweza kutumia kidogo hapa. Akituruhusu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tunakupongeza sana, unaonyesha maajabu makubwa kama alivyosema Mufti na viongozi wa dini wote waliosimama hapa. Sisi letu ni kukuombea. Bunge tunaendelea kukuunga mkono. Kazi yetu ni kuunga mkono kuhakikisha kwamba miradi hii mikubwa ambayo tunaita miradi ya kielelezo kweli inatekelezeka katika nchi yetu. Hii ni historia kubwa ambayo tunaiweka na sisi tutazidi kukuunga mkono. La mwisho, Mheshimiwa Rais, nisichukue muda mrefu, lilikuwa ni wazo letu. Wageni wengi wanaoingia nchi jirani, nchi jirani wote tunaijua, wanakuja kwa utalii wa pwani ya bahari, kuanzia Mombasa, Malindi, Watamu, Lamu. Coast yote ile ni mahoteli tupu na wana kitu wanaita marine parks. Na sisi hapa Tanzania tuna marine reserves na marine parks nzuri zaidi kuliko marine parks zingine zozote Afrika. Hizi ni hifadhi za mwambao wa pwani kuanzia Pangani mpaka Mtwara. Hazijatumika vizuri kwa sababu ziko kule Wizara ya Mifugo. Kwa hiyo ule utalii wake hauonekani vizuri. Zikipangwa vizuri ndani ya serikali, zikawa linked utalii wa pwani na utalii wa bara, Kama ile hifadhi ya Selous ambayo juzi nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kuipandisha hadhi sehemu yake ya kaskazini. Nina hakika watalii hawa aliwazungumza Mheshimiwa Waziri Kamwelwe watadabo ndani ya miaka 3 kabisa kabisa kabisa. Bado tuna nafasi kubwa ya utalii wa pwani ambao ndio unaleta watalii wengi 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 mno. Kwa hiyo ningetoa wito kwa Wizara ya Maliasili na Wizara ya Mifugo kukaa na kuona namna gani ya kuweka mambo yao vizuri. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Rais, nikupongeze tena kwa niaba ya Bunge.